Hapa ndio nje ya mji, sio?
Betha, umejuaje kama niko hapa?
Kwa hiyo mwenye hapa ndio umejificha kwamba watu hawawezi kukuona wala mimi sitajua ulipo, kwa sababu unajua una uwezo wa kumpata yoyote. Kwa hiyo unajifanyia tu, unaokota okota tu, si ndio?
Betha, naomba uende. Tutakuja kuzungumzia nyumbani.
Msichana, nipishe, nataka kuongea na mume wangu.
Betha, nimekwambia nenda, tutakuja kuzungumzia nyumbani.
Huyo ndio wewe sasa. Huyo ndio Roy mume wangu. Hujali nimeumizwa, naumia au nadhalilishwa.
Be for love you, not for money, not for pleasure, not for fame. Be
Wewe, mimi ndo nakwambia, yani mimi siwezi kuacha 100,000 nikafuata 20,000, nitaonekana mimi sina akili kaka.
Kaka, 100,000 kwa 20,000. Mimi nafuata 20,000, 20,000 si haki kaka.
Yani mimi nakwambiaje? 100,000 siwezi kuiacha kwa sababu 20,000. Yani wewe mimi nitakuwa ni mtoto na akili sina. Sijui unanielewa ndugu yangu.
Huko 20,000 umetumia nguvu zako, umeenda kazini umepata 20,000. 100,000 kwa mara moja kwa mshangazi. Kuna magonjwa siku hizi kaka.
Leo usi
Oya, nakuaje wazee?
Shwari kaka.
Unyama eh?
kama kawa.
Fresh kabisa.
Safi.
Yaani wanangu, toka natoka huko nasikia mizozo ni makelele tu. Alafu mizozo yenu yote inahusu pesa. Shida nini kwani?
Si huyu kaka. Nimemwambia 20,000 nimeitolea jasho. Alafu 100,000 kutoka kwa mshangazi. Huo mshangazi kazi yako wewe ni kuburudisha tu. Wewe unachagua nini?
Kwa hiyo huku kuna shilingi 20,000 kwa ajili ya jasho lako wewe mwenyewe umelitoa. Alafu huku kuna 100,000 ambayo inatoka kwa mshangazi, kazi yako ni kumburudisha tu. Si ndivyo hivyo?
Ndio hivyo hivyo.
Kwa nini mwanetu hapo unachagua wapi?
Mimi nachagua 20,000 yangu nimeitolea jasho. Mshangazi nikapate magonjwa mimi.
Ah, unachagua 20,000 eh? Wewe mwanetu hapo unachagua nini?
Baba we. Kaka mimi kwa mshangazi. Napata vitu hivyo viwili kwa wakati mmoja. 100,000 napata na utamu baba napata ni
Oya, hebu nipe tano mwanangu. Sasa nisikilize kitu kimoja. Umeuona huo mshangazi huo? Huo mshangazi hakikisha unauzingatia ile ile, unaupa show show. Yaani ikiwezekana hizo 100,000 moja ziwe zinakuja mara hizo mara mbili. Kaka, mjini tumwetumwa pesa, majembe tumeyaacha shamba, hapa kikubwa ni nini? Pesa.
Hawa wote wale wale kumbe. Utampoteza ndugu yangu huyo.
Wewe apotee wapi? Kama akipotea mpaka nyumba za ibada zenyewe sasa hivi zinatangaza watu waliopotea, itakuwa sehemu sehemu. Huyu mtu mzima anapoteaje?
sawa, mtaji nguvu.
Kwa hiyo mwanawetu, hebu kwanza nikuulize. Huo mshangazi upo mtaani kwetu hapa hapa au uko eneo lingine ni tofauti na hapa?
Vipi kwani kaka? Mbona umeniuliza hivyo?
Ah, unajua nimekuuliza hivyo kwa sababu sisi tukiwa kama vijana, unapoona kijana mwenzio kapata jambo la faida kama hilo, inabidi kwanza tukae chini tuunde kamati. Na ndio maana nimekuuliza hivyo ili tujue, kwa sababu unajua unaweza ukapita kidogo tu pembeni, madogo akamvamia. Huo mshangazi tuuwekee limit iliyokuwa nzuri. Unaonaje hapo?
Kaka, yani sisi tulichokuwa tunazungumzia hapa, ulikuwa ni mfano, sio jambo serious. Kwa mfano ingetokea kunapewa 100,000 umhudumie mshangazi na 20,000 uifanyie kazi. Mimi ndo nikachagua zangu kwenye mshangazi kaka.
Kwa maana kumbe mlichokuwa mnaongea hapa nyewe mlikuwa mnaongea kwa mfano.
Ni mfano tu, hakuna chochote hapa.
Yaani masuala ya pesa nyewe mnayaweka kwenye mfano. Alafu ndo mnataka vijana mfanikiwe kwenye mifano. Kuna tajiri yote anatumia mfano kwenye kutafuta pesa? Siwezi kupoteza muda wangu hapa. Sikia. Hangaika kutafuta pesa kwa jasho lako.
Usiwaze kuhusu mishangazi, utakuja kufa na ukimwi. Mpuuzi wewe.
Kwa kaka, nayo michomo yako nini hiyo? Mbona umemind sana?
Mara ngapi nimekukataza kutumia kilevi? Mbona umekuwa unielewi?
Ungekuwa unajali, usingekuwa unaniondolea furaha kwenye maisha yangu.
Furaha? Furaha ipi unaitaka wewe? Kama pesa nakupa, unapata unachokitaka tena kwa wakati. Kipi kingine unataka?
Roy, unahisi ukinipa pesa ndo umemaliza? Unahisi pesa yako itanipa furaha maishani mwangu? Unahisi mimi nataka pesa yako tu? Kwa nini sasa hivi unichukulii mimi kama mkeo? Mimi nimekuwa kama malaya wako. Kwa nini unanifanyia hivi Roy? Sina tena thamani kama mke. Don't touch me. Don't touch me.
Punguza ukali wa maneno. Sikuchukulii kama kahaba. Wewe ni mke halali kwangu.
Ungekuwa unanichukulia mimi kama mke wako, usingekuwa unajitafutia furaha yako peke yako. Umesahau kuhusu mimi. Roy, unajua mimi nafurahia. Unajua mimi napenda.
Lakini hakuna chochote kilichotokea. Wewe mwenyewe unajua nimekutana naye kwa sababu tu.
Sababu unatafuta furaha yako. Na kama hilo ndo unalolitaka, I'm out. I'm done with this. Nataka talaka yangu. Ili uendelee kutafuta furaha yako peke yako.
Talaka? Nani alikwambia mimi najua kutoa talaka? Nachojua mimi ni kuoa tu na sio kutoa talaka. Wewe ni mke wangu na utabaki kuwa mke wangu. Nimemaliza. Yes, hello? Ya, nakuja sasa hivi. Natoka. Ni kweli tutakuja kuzungumza.
Roy, kwa hiyo unaenda kumalizia ulichokianzisha, si ndio? Roy! Roy, njoo tuongee, mimi naongea na wewe. Usinifanyie hivi.
Dogo vipi? Napiga simu yako upatikani. Yaani nimekaa hapa na kusubiri wewe ujue, nilikuwa na wasiwasi kibao. Nakupigia simu sikupati. Nimezima chaji au? Naongea na wewe uongei. Yaani umekuwa kama sanamu la Michelin hivi. Alafu nakuona una kauchovu fulani hivi kwa kutoka kwenye utamu. Eh?
Bado tu hujaondoka kwenda nyumbani? Maana sijategemea kukukuta hapa.
Ndiyo, sijaondoka na nimebaki hapa kwa sababu
Kwa sababu? Sababu ipi?
sikuwa nakusubiri unisindikize nyumbani.
Na vipi kama nisingerudi?
Ningebaki hapa mpaka kupambazuke.
Sawa. Hata hivyo usiku ni mkubwa sana. Ingependeza ukalala hapa. Hata mimi sitaweza kukusindikiza kwa leo maana nimechoka sana.
Sawa, tafanya hivyo kwa sababu umehitaji.
Yaani tangu umerudi utaki kusema chochote kile? Au utaki nifahamu la ulizozipata huko?
Hivi unadhani huko kungekuwa kuna raha, ungeniruhusu mimi niende?
Una maana gani kusema hivyo?
Simaanishi chochote. Lakini kuanzia sasa sihitaji tena kusikia habari za Betha.
Hivi tunaachaje kuzungumzia habari za Betha wakati wewe unajua kabisa yeye ndiyo tageti yetu kwa sasa? Tony, hebu acha utoto basi. Nieleze ni nini kilichojiri huko ili tujue nini tunafanya.
Kaka, naomba uniache nipumzike. Sipo sawa.
Yaani ndio ubaya wa kumtuma mtoto kwenye kazi ya mwanaume. Yaani muda wa kujadili wewe unataka kubembelezwa. Ili iweje sasa? Sawa. Ukijisikia kusema utasema.
Kwa hiyo dada, unataka kuniambia shemeji Roy tangu alivyoondoka jana usiku hajarudi?
Hajarudi na wala hajaniambia wapi ameelekea.
Pole sana dada yangu. Hivi hata ulilala kweli jana?
Nawezaje kupata usingizi wakati ya kuwa sina furaha wala faraja kwenye maisha yangu?
Pole sana dada yangu. Na ndio maana mimi nipo hapa kukupa faraja.
Naelewa sana, lakini faraja yako pekee hainitoshi.
Nimekumbuka kitu. Vipi kuhusu Tony? Ulikumbuka kumtafuta? Maana jana tumemwacha kule hotelini.
Nilisahau kabisa kumtafuta.
Vipi?
Kuanzia sasa sihitaji tena kujihusisha mahusiano na mke wa mtu. Nahitaji kubaki huru.
Be for love you, not for money, not for pleasure, not for fame. Be for
Naomba utusamehe sana. Jana tuliondoka ghafla kwa sababu tulipata taarifa ambayo ilitustua kidogo.
Usijali. Hata hivyo, naomba utuombee msamaha kwa mteja wetu wa jana, maana mlivyoondoka tulimpa adhabu ya kudeki floor nzima.
Sawa, hamna shida, mtusamehe na sisi pia.
Karibuni.
Asante, tunashukuru.
Yaani nakutafuta huko kote, kumbe upo hapo umekaa. Na ukaaji wako sasa ni mithili ya mtoto aliyepoteza pesa baada ya kutumwa dukani. Kwa hiyo unajiuliza hapo, uende nyumbani ukachape fimbo au uendelee kucheza, si ndio? Umeiacha simu yako ndani muda mrefu sana inaita. Na hii nimekuletea. Betha anakupigia simu.
Sihitaji kuongea naye.
Unahitaji kuongea naye? Tony, hebu jaribu kupunguza utoto basi. Kumbuka hii sio movie ya mapenzi. Haya ni maisha halisi ujue.
Maisha halisi? Maisha halisi yanayonizalisha kila siku kaka. Hotelini mbele za watu, Betha ananiacha kama mtu asiyenijua bila hata kuongea chochote kweli.
Sasa kwa nini hukulisema hilo? Umebaki tu kimya muda wote. Alafu hiyo ni kama ajali tu kazini. Isitoshe hata sababu ya kuondoka bila kusema chochote ni kwa sababu ya usalama wako. Ni kipi usichokielewa sasa hapo?
Umeona sasa usivyojali. Yaani unatumia mimi kama silaha ya matatizo yako, si ndio?
Tony, silaha ya matatizo yangu mimi? Ina maana ile unaliona ni tatizo langu mimi, sio tatizo letu wote, si ndio? Unajiona mtoto kila siku Tony, ukui. Sasa kama bado unajiona wewe bado mtoto, nenda nyumbani mwambie mama akuvalishe Pampers, alafu unyonye maziwa yake. Mjinga mmoja wewe, usiyekuwa kila siku. Tuongee jambo moja muda wote.
Tony, Maganga, hali ya mama imebadilika.
Unamaanisha nini?
Anahangaika tu, naongei chochote.